Anasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana macho, Mungu anatuona, Mungu anatufahamu, Mungu anatujua. Na ndio maana wakati mwingine mambo kabla hayajatokea anatuma malaika wake. Unaweza ukaota ndoto, unaweza ukaona maono. Wakati mwingine anatumia watumishi wake, nenda kazungumze na huyu, nenda kaseme na huyu, ukamwambie. Na huyu ni mwonaji, anakuja kumwambia Asa ya kwamba Bwana amekuona, umetegemea jeshi la Shamu. Je, kwa nini hukumtegemea Bwana na jicho lake liko linakimbia kimbia duniani? Imekuwaje Asa? Bwana amekuwa pamoja na wewe, Bwana amekulinda, Bwana amekupigania. Mara hii tu ghafla umemwacha. Unajua jicho lake linakuona, unajua jicho lake linakimbia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, unajua jicho lake lina nguvu. Asa akasema, unaniambia mambo gani haya mwonaji? Mbona mambo unayoniambia ni magumu? Mbona mambo unayoniambia ni mazito? Jamani, Mungu yupo. Ulimwengu wa roho ni dhahiri kabisa. Ulimwengu wa roho upo. Asa alienda kwa waganga. Mwisho wa Asa ulikuwa ni mbaya, alikufa. Tunapokuja Morning Glory, sio kwa waganga, ni kwa mganga wa waganga. Tunakuja kumtafuta Mungu. Tunapokuja ibada, sio kwa waganga, tunakuja kumtafuta Mungu. Nini kinachokusumbua? Siku moja nikakaa nikasema, Bwana, kwa nini usinionyeshe basi kosa langu kubwa nikalijua? Na kama Bwana ungekuwa unahesabu makosa, ni nani basi angesimama? Yaani bado Mungu akanionyesha kazi kubwa aliyofanya kwa ajili yangu. Kwanza niletewa watu ambao nilisoma nao msingi, ambao wengi wameshakufa. Nikaletewa watu ambao wengine unakuta hana mguu, mwingine amekatwa mkono. Nikaletewa ajali, na kuna siku hiyo nikawa niko barabarani ninakuja kanisani, nikakuta mtu alikuwa anapita na bodaboda, gari la mchanga likaja likamsomba. Ini likatoka kwenye tumbo, likaenda likasimama hapo pembeni. Watu wanapita wanamwangalia. Akaja mama mmoja, akatoa, nikaonyeshwa mambo mengi. Nikasema tuna kila sababu, kila itwapo leo kumwambia Mungu asante. Kila itwapo leo kumwambia Mungu asante. Mwaka huu, miezi miwili iliyopita, mlisikia kwenye vyombo vya habari mwalimu wa ni Jangwani Mtendeni, ambaye alikuwa amesafiri kwenda Tanga, yuko yeye na watoto wake na msichana wa kazi na mume wake. Ajali ilitokea, walikufa wote pale pale. Yule mwalimu, serikali kuna namna imeamua kumsaidia, hayuko vizuri, hata ukikutana naye, hata ukiongea naye hayuko sawa. Nikasema Mungu wangu, na si akina nani, kila siku saa 11, saa 10:30 tuko barabarani. Si mkono tu wa Bwana umetushika. Hayo hayatoshi kumwambia asante, hayo hayatoshi. Kuna vitu vinaandaliwa, kuna watu walipata ajali. Lengo la shetani ilikuwa wafe. Kwa sababu gani? Yohana 10:10, mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Ajali nyingi ni kwa ajili ya misiba, kwa ajili ya kufa. Umepona tu, usimwambie tu Mungu asante. Nikakutana na dada mmoja anataka kujimaliza. Nikamwambia, dada, kwa nini unataka kujimaliza? Akasema, sikiliza nikwambie, aliyemchukua mume wangu ni stafu mwenzangu na wameenda wamefunga ndoa. Hivi kuna haki Tanzania? Nikamwambia ndio unataka kujimaliza. Usijimalize, yuko Bwana mwenye macho, macho yake anatembea tembea duniani. Pika mboga na ugali ule. Yule dada sasa hivi amenenepa. Yule dada sasa hivi ana afya, anatembea majestical. Kwa nini? Yako macho ya Mungu yanatembea tembea duniani. Asubuhi ya leo niko mahali hapa kukwambia ulimwengu wa roho ni dhahiri. Jicho la Bwana linatembea tembea duniani mote. Ndugu yangu, kuna wakati unapita mpaka unasema, mwimbaji mmoja alisema, kwani Mungu uko likizo? Kama uko likizo, anza sasa kazi. Jamani, Mungu huwa haendagi likizo na jicho lake linaona. Mwimbaji mwingine akasema ni swala la muda tu, ni swala la muda. Vitu vyetu vizuri vimebebwa katika ulimwengu wa roho. Ili kukipata, ili kije mkononi, inabidi ufanye kazi. Jicho la Mungu likuone vile unavyohangaika.
Umehangaika inatosha, umepata shida unatosha. Yaani mimi mkakati wangu ni mmoja. Nimejibiwa sijajibiwa, sina mkataba wowote wa kusema sasa naacha wokovu. Mimi na Mungu, amefanya hajafanya, yeye kwangu ni mwamba, ni kimbilio. Na kwa kumalizia niseme tumuombe pia Mungu atupe macho ya rohoni tuweze kujua. Mimi najifunza vitu vingi sana kwa kiongozi wetu. Wale watu ambao tunaona wakati mwingine hawafai, ni dhaifu, yeye anawaona ndio watu wanaofaa. Na ukiangalia baadaye wanakuja kuwa ndio majembe na wanakuja kuwa ndio nguzo ndani ya kanisa. Shangilie Bwana.